Shalom. Jina langu naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Usiache kusubscribe channel hii kwa wewe ambaye bado, na share kwa watu wengine, na Mungu atakubariki. Sitaki nikupotezee muda mwingi sana, nataka twende moja kwa moja katika somo. Tunaenda kujifunza somo la Agano langu na Mungu. Hilo ndo somo letu, Agano langu na Mungu. Hii ni sehemu ya pili ya hili somo, ambapo sehemu ya kwanza tuliangalia utangulizi wa msingi sana ambao tulienda kujenga kupitia somo hili. Hasa tunaenda kuanzia tulipoishia maagano ya kishetani. Tuliangalia aina tatu za maagano. Kuna agano la kimungu, maagano ya kishetani na maagano ya kibinadamu. Kwa tuliona maagano ya kibinadamu, hasa nataka tuangalie maagano ya kishetani. Maagano ya kishetani, maagano ya giza. Haya ni maagano ambayo hufanywa na ulimwengu wa giza. Maagano haya ni maagano ambayo yanafanyika na ulimwengu wa giza au yanasimamiwa na ulimwengu wa giza. Hayo maagano ya kishetani yanawatumikisha watu na kuwafunga pasipo huruma. Halafu hayo maagano sasa, watu wakiwa wanayatumikia, kwa sababu yanasimamiwa na ulimwengu wa giza, watu wakiwa wanayatumikia hayo maagano, pale ambapo watu hao wanakuwa sasa wanakuwa hawatumiki tena, yani wamewatumia, imefika mwisho wa kuwatumia au wameshakuwa useless. Kinachofanyika ni kuwaondoa, yani kuwaangamiza kabisa. Yani maagano ya kishetani hayana huruma. Yani mtu anapokuwa hana faida tena kwa agano lao, huwa wanamuangamiza kabisa, yani wanamuondoa kabisa. Ndo ubaya wa hayo maagano. Sasa hapo mbele nimekuahidi kwamba nitakuelekeza namna ambavyo adui anatumia kuwaingiza watu katika nini? Katika hayo maagano, na namna ambavyo watu wanatumikishwa. Lakini yashukuriwa Mungu, kupitia somo hili tutajifunza na namna ya kutoka. Lakini kabla hatujafika huko, nataka tukaangalia agano kuu. Kabla ya kuangalia hayo maagano, tukaangalie agano kuu. Kumbuka tunajifunza kuhusiana na agano langu na Mungu. Kwa hiyo tunataka tukajifunze kuhusiana na habari za agano kuu. Sasa tunapoenda kujifunza agano kuu, tutasoma kitabu kile cha Waebrania sura ya 7 na mstari wake wa 22. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Kwa hiyo tunaona agano kuu hapa linaitwa agano bora zaidi. Agano kuu tunaloliongelea hapa ni agano la msalaba, agano la Kristo Yesu pale msalabani, Calvary, Golgotha. Hilo ndilo agano kuu, lakini hapa wanaliita agano bora zaidi. Yaani hili ndilo agano ambalo ni mwisho wa maagano yote, agano hili. Lakini andiko kubwa ambalo linalielezea agano hili linatoka katika Yeremia. Linatoka katika kitabu kile cha Yeremia, Yeremia sura ya 31, 31 hadi 34. Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 hadi wa 34, ambapo anasema hivi: angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambao agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha mtu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, na dhambi yao sitaikumbuka tena. Umeona? Sasa haya ni maneno ya Mungu ambapo analielezea agano ambalo anakwenda kulifanya, agano ambalo ni kuu kuliko maagano yote. Agano hilo ndilo lile agano la msalabani. Yapo maagano mengi sana katika Biblia. Tunapozungumzia Biblia, yako maagano mengi sana. Kuna maagano Mungu alifanya na Nuhu, agano la upinde wa mvua. Kuna agano Mungu alifanya na Ibrahimu. Kuna agano Mungu aliingia na taifa la Israeli katika mlima wa Sinai chini ya Musa. Kuna agano Mungu alifanya na Daudi. Kuna agano Mungu alifanya na watu kibao. Yako maagano mengi, lakini agano kuu katika Biblia Ni agano la Yesu msalabani, na hilo ndilo tukio kuu katika Biblia. Matukio yote unayoyaona katika Biblia, hakuna tukio kubwa kama la lile Yesu anakwenda msalabani kusulubiwa. Aise, lile ndilo agano kuu. Na katika somo hili tutajifunza kwa undani sana kuhusiana na agano langu na Mungu, agano letu na Mungu, agano la na Mungu pale msalabani, pale Calvary, ambapo kwa agano hilo linatuingiza sisi wote ndani ya nini? Ndani ya utukufu wa Mungu, ndani ya ukuu wa Mungu na upekee wa kimungu. Umeona? Kwa hilo ndilo agano linalokuwa mwisho wa maagano yote. Ni maagano yote yana mwisho wake, yana ukomo, lakini ile agano halina ukomo, linafika mwisho. Lakini kuna maagano katika Biblia hayana ukomo. Kwa mfano kama agano la Mungu na Daudi. Mungu anamwambia Daudi kwamba katika uzao wako kiti sitaondoa kiti katika ufalme wako hata milele. Ni agano la milele. Lakini hilo agano la Daudi ambalo anasema hataondoa kiti bado liko chini ya agano la msalaba. Yaani lile agano la msalaba linakuja kuyatimiza maagano yote. Yaani yote maagano yanakomea msalabani. Yanatabiri mpaka msalaba. Maagano yote yanaishia utabiri wake na unabii wake mpaka kwenye nini? Kwenye msalaba. Sasa kwa nini tunaliita ile agano ni kuu? Labda nikupe sababu chache. Kwa nini ile agano tunalifanya ni agano kuu? Mungu amelitukuza ile agano. Sababu ya kwanza ni kwa sababu Mungu mwenyewe ameamua kujitoa katika ulimwengu. Umeona, ni Mungu mwenyewe kaamua kuingia katika ulimwengu. Nishafundisha somo hapa kama mnatufuatilia. Nilisema kuhusiana na kosa la mwanadamu alilofanya. Sitalirudia kwa sababu ya mambo mengi yaliyopo katika hili somo, ila Mungu mwenyewe aliamua kujitoa. Umeona, kwa ajili ya ile agano. Kumtoa mwana wa pekee ni kujitoa. Yaani Mungu mwenyewe kajitoa sehemu ya utukufu wake kupitia ile agano. Ni maagano ambayo maagano mengine wakupata wanatoa wanyama, wanatoa vitu, lakini Mungu ameamua kutoa yeye. Kwa maana hiyo Mungu kalishiriki ile agano kikamilifu katika kuliko maagano yote. Kwa hiyo ile agano linakuwa kuu kwa sababu Mungu mwenyewe kaamua kujishirikisha yani katika ile agano. Lakini ni agano ambalo Mungu alitumia gharama kubwa. Mungu alitumia gharama kubwa katika ile agano. Kama nilivyokuambia hapo. Lakini ni agano ambalo linabeba maagano yote kama nilivyokuambia hapo nyuma, linabeba maagano yote. Lakini ni agano moja na la pekee lisilo na upungufu wa aina yoyote. Agano moja na la pekee katika Biblia ambalo halina upungufu. Maagano mengine yote ukiyafuatilia kwa kina, mbona kama kuna sehemu ingelikuwa hivi, mbona kama kuna sehemu kama yaani kuna vile vitu vidogo vidogo vile, lakini hili agano ni 100% liko perfect. Yaani limekamilika, halina hitaji ya kuongezwa chochote wala kupunguzwa, yani linajitosheleza kabisa hili agano. Aise, hili agano ni la tofauti sana. Okay. Ndio maana tumesema katika agano la kale walikuwa wanaita pingu, hili inaitwa kukusanya. Lakini pia ni agano la pekee lisilo na mapungufu, ni agano la kila mwanadamu na Mungu aliye hai. Ile ni ile agano ni Mungu kaingia na wanadamu wote. Ile agano. Yaani ni agano pekee ambalo Mungu kaingia na wanadamu wote. Mungu hajawahi kuingia agano na wanadamu wote isipokuwa agano hili hapa. Unajua kwa sababu gani nasema ameingia na wanadamu wote? Ngoja nirudie hiki kitu nisha kukisema hapo nyuma. Nataka nikirudie kwa faida yako kwa dakika moja tunakirudia. Ni kwamba wakati Adamu anafanya dhambi alituingiza sisi wote dhambini. Kwa hiyo tulikuwa chini ya dhambi ya Adamu watu wote kuanzia mkubwa hadi mdogo. Kwa hiyo watu wote walihukumiwa dhambi ya Adamu, hata uwe mtakatifu kiasi gani. Ndio maana walipokuwa wanakufa walikuwa wanaelekea kuzimu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanadaiwa nini? Dhambi ya Adamu. Umeona, ndio maana unaona wakina Ibrahim wamekufa, ameenda kuzimu. Na huko kuzimu atahukumiwa kwa sababu deni la Adamu alijaribiwa. Kwa hiyo anapofika kule lazima hukumu na yenyewe itamkamata, kwa sababu hamna mwanadamu anayelipa deni la Adamu. Ingawaje alikuwa ni mwema, ni mtakatifu, lakini wema wake, utakatifu wake haukumtosha. Umeona? Kwa hiyo ni nani mwanadamu ataenda kuwaokoa wanadamu wengine? Hakukuwepo, wakina watakatifu wote wanaenda kule kuzimu. Umeona? Sasa alipokuja Yesu anaenda kulilipa lile deni ambalo wanadamu wote walikuwa wanafanya nini? Wanadaiwa. Hilo deni walikuwa wanadaiwa nini? Ni ile dhambi ambayo Adamu ameifanya. Ile dhambi bado ilikuwa inawatafuna wanadamu wote. Kwa alipokufa Yesu alifika kuzimu kule, akaenda kuhubiri Injili kwa wale watu ambao walikufa katika wema wa Mungu. Akawaambia, mimi ndio nimekuja kulilipa hilo deni.
Tunaona siku ambapo Yesu anakufa, makaburi yalifunguka, watakatifu wakawa wanainuka kwa sababu walikuwa kuzimu kule. Kwa maana hiyo, wanadamu wote tangu Yesu hawadaiwi tena dhambi. Yaani dhambi tulishalipiwa, hatudaiwi tena dhambi. Isipokuwa kitu ambacho wanadamu wanadaiwa ni kumkubali Yesu. Sijui unanielewa? Ni kumkubali Yesu. Kwa dhambi kubwa katika ulimwengu sio tu dhambi, bali ni kumkataa Yesu. Kwa hiyo kumkataa Yesu ndio dhambi itakayowahukumu watu wengi sana motoni siku hiyo. Mtu akasema, mbona mimi mwema? Mbona mimi nafanya matendo mema, nasaidia watu, sina ubaya na mtu. Hata wakina Ibrahim walikuwa wanafanya hayo, lakini walikwenda kuzimu. Sijui unanielewa? Mpaka Yesu alipoingia baada ya msalabani kwenda kuwatoa kule. Kwa hiyo wema hautakutosha. Kinachotakiwa ni kumkubali Yesu. Kwa wanadamu wote walikwisha samehewa dhambi zao, ila sasa hawajaukubali msamaha ule wa dhambi, na hiyo ndo dhambi kubwa ambayo itahukumiwa katika ulimwengu wa kizazi hiki. Hapa nataka tuongelee kuhusiana na Agano la Kale na Agano Jipya. Naona watu wengi wanachanganya sana hapa, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini nataka niwaambieni, tunapoongelea Agano la Kale, tunapoongelea Agano la Kale, hatuongelei Mwanzo mpaka Malaki. Agano la Kale sio vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki. Na tunapoongelea Agano Jipya sio kitabu cha Mathayo mpaka Ufunuo. Hatuongelei vitabu. Agano sio vile vitabu. Sijui kama unanielewa. Vitabu vilivyoandikwa kipindi cha Agano la Kale. Umeona, tutasema toka Mwanzo mpaka Malaki ni vitabu ambavyo vimeandikwa chini ya kipindi cha Agano la Kale. Vitabu vilivyoandikwa chini ya kipindi cha Agano Jipya ni kutoka Mathayo mpaka Ufunuo. Lakini vile vitabu sio ndio agano. Sasa nafikiri hapo unanielewa. Tunapoongelea Agano Jipya ni agano kati ya Mungu na wanadamu lililofanywa na Mungu kupitia Kristo Yesu pale msalabani. Agano Jipya, au mtu akikuuliza Agano Jipya ni nini, unasema Agano Jipya ni agano au patano ambalo Mungu alilifanya na wanadamu kupitia Kristo pale msalabani. Hilo linafanyika au linaitwa Agano Jipya. Lakini Agano la Kale ni nini? Au ni lipi? Agano la Kale ni lile agano au patano ambalo Mungu aliliingia na taifa la Israeli chini ya mlima Sinai, chini ya Musa. Agano la Kale ni lile agano ambalo Mungu aliliingia na taifa la Israeli pale mlima wa Sinai chini ya Musa. Lile ndio linaitwa Agano la Kale ambalo Mungu aliingia na Musa. Kwa tunaposema Agano la Kale, lile ndio lilikuwa Agano la Kale. Lilikuwa agano lilitajwa kwenye kitabu gani hicho hapo? Nimekuwekea hapo kwenye screen yako hapo. Unaona hapo, ukisoma utakutana na nini? Utakutana na jinsi Mungu alivyolifanya hilo Agano la Kale. Kwa hiyo hilo ndilo Agano la Kale. Ukisikia Agano la Kale ndio hilo. Na Agano Jipya ni pale msalabani. Vilivyoandikwa kwenye Injili zote nne zimeandika habari za msalaba. Lile ndilo Agano Jipya. Nafikiri hapo sasa unanielewa. Lakini tunapoongelea Agano la Kale, Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Yaani Agano la Kale na mambo yake yote yaliyopo katika Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Unajua nini maana ya kivuli? Yaani kivuli ni kitu ambacho si halisi. Umeona? Ni kitu ambacho si halisi. Wataalamu darasani tulijifunza, ina definition yake, nimeisahau kivuli ni nini, lakini ni kitu ambacho kinaakisi kitu halisi. Yaani mwanga unapokupiga au unapopiga kitu halisi, kile kivuli ndio kinaakisi kwamba kitu halisi kipo hivyo. Kwa hiyo kivuli kinakuaga kinaga shape nzuri. Kuna picha niliwahi kuiona mtoto anatengeneza chura chini, huku ni mtu lakini kivuli kinaonyesha kama chura hivi. Kwa hiyo sometimes kivuli kinaleta vitu ambavyo havina tafsiri nzuri ya kitu. Kwa Agano la Kale ni agano ambalo halieleweki bila Agano Jipya. Yaani Agano la Kale ni agano ambalo halieleweki kama halitatokea Agano Jipya. Kwa kama kusinge kuwepo na Agano Jipya, Agano la Kale bado lingelikuwa halieleweki kwa sababu ni kivuli, kivuli hakiwezi kikaeleweka. Sijui unanielewa mpaka hapo. Kwa Agano la Kale ni agano ambalo ndio maana Yesu sasa sikuja kuibatilisha sheria, bali nilikuja kufanya nini? Sikuja kuitangua sheria, nilikuja kufanyaje? Kuitimiliza. Si ndio? Anasema kuitimiliza. Yes, hakuja kuitimiliza kwa maana gani? Pasipo yeye ambaye ndio mjumbe wa Agano Jipya, ndio Bwana wa Agano Jipya. Pasipo yeye basi lile Agano la Kale lilikuwa halina nini?
Halina nguvu ya kutuokoa. Agano la Kale lilikuwa halina nguvu ya kuwaokoa hata wale watu waliokuwa kwenye Agano la Kale. Kuna watu waliifuata sheria na maandiko yanasema hakuna mtu aliyepona kwa sheria. Yaani bado pia sheria ilikuwa haitoshi kuwaokoa mpaka lile agano la milele. Kwa tunaposema agano jipya ni agano ambalo Yesu aliwaokoa kuanzia walioko Agano la Kale. Yaani walioko Agano la Kale walikuwa wanamsubiri atakayekuja kuwaokoa. Atakayekuja kuwaokoa ni nani? Ndio Yesu ambaye anatokea katika Agano Jipya, anaenda kuwaokoa mpaka walioko katika Agano la Kale, walioko katika Agano Jipya na watakaozaliwa milele anawaokoa yeye. Kwa hiyo ndio agano la milele, Agano Jipya. Kwa Agano la Kale ni lile ambalo Mungu aliingia, bado ni kivuli cha Agano Jipya. Kwa Agano Jipya ndio kitu halisi. Na maandiko katika Waebrania anasema kitu ambacho aha, okay, sawa. Ngoja tuingie kwenye jambo lingine. Anasema hivi, Agano Jipya, Agano la Kale liliisha katika mwili, yani lilikuwa linaishia katika mwili, bali Agano Jipya linaanzia rohoni linaenda mpaka mwilini. Umeona, Agano la Kale lilikuwa linaanzia mwilini na linaishia mwilini, lakini Agano Jipya lilikuwa linaanzia rohoni, sio lilikuwa linaanzia rohoni linaenda mpaka mwilini. Kwa hiyo tunaanza rohoni tunakuja. Kwa hiyo Agano Jipya linautafuta kwanza roho ya mtu, linaitafuta roho ya mtu. Agano la Kale lilikuwa linadili na mwili hasa, alafu linaweza likaingia rohoni, lakini lilikuwa linaanza mwilini. Agano Jipya linaanza ndani linakuja kumaliza nje. Umeona? Lakini Agano la Kale halikuwa bora na lilikuwa na mapungufu. Agano Jipya limekamilika. Ndio pale tunasema agano lililo bora. Kwa hiyo Agano la Kale lilikuwa bora, na maandiko yanasema Agano la Kale lilikuwa ni kuukuu, na kitu ambacho kipo kuukuu kikaribu kutoweka. Umeona? Lakini Agano la Kale lina ukomo au lina mwisho wake. Agano la Kale lina ukomo na lina mwisho wake, lakini Agano Jipya halina ukomo, halina mwisho, ni la milele na milele. Umeona? Agano la Kale ni agano la sheria. Agano la Kale ni la sheria, alafu Agano Jipya ni agano la neema. Na kwenye video yetu iliyopita ile pale, kama unakumbuka, kuna video hapo nilikuwekea hapo inasema utofauti wa sheria na neema. Nilifafanua vizuri kabisa pale. Iangalie ile video utaielewa. Kwa Agano la Kale ni la sheria, Agano Jipya la neema. Labda nikupe tu kitu kimoja nimekiposti kwenye Facebook yangu, nimesema hivi: sheria maana yake, lakini sio official, sio maana official sasa, ni maana katika maana, maana yake katika uelewa. Sheria nilisema maana yake ni kutuletea adhabu tuliyostahili. Sheria inatuletea adhabu tuliyostahili, ndio sheria. Yaani sheria maana yake ni kupata adhabu tuliyostahili, ndio sheria. Neema ni kupata wokovu tusiostahili. Umeona tofauti? Sheria ni kupata adhabu tuliyostahili, ila wokovu ni kupata nani? Neema ni kupata wokovu tusiostahili. Narudia, sheria ni kupata adhabu tuliyostahili, neema ni kupata wokovu tusiostahili, alafu rehema ni kuondolewa adhabu tuliyostahili. Huyo ndio Mungu ambaye anatusikia na kututafuta katika Agano Jipya. Agano la Kale lilikuwa linaliandaa Agano Jipya, kama unavyomuona Yohana anavyomwandaa Kristo. Agano la Kale lilikuwa linaliandaa Agano Jipya. Kwa Agano Jipya limekuja kupitia katika njia ile ile ya Agano la Kale. Ninaomba kwa leo tuishie hapa, ila usikose katika kipindi kijacho. Kipindi kijacho tutaongelea sasa vitabu vya Agano la Kale. Maanake sasa hivi kuna injili inasema usisome vitabu vya Agano la Kale. Lile Agano la Kale lishakuwa kuukuu, lishapitwa na wakati. Lile vitabu lina ukomo, Agano Jipya lina ukomo. Je, maandiko yale yana ukomo? Tutadili na maandiko ya vitabu vya Agano la Kale. Nataka mpaka tunapomaliza hili somo utakuwa mwalimu mzuri sana kwa watu wengine kuhusiana na swala la agano. Kwa hiyo naomba tukutane katika kipindi kijacho, usikose. Jina langu naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama hujasubscribe na kusikitikia kwa sababu unapishana na vitu vya msingi sana, naomba subscribe na share kwa watu wengine, na Mungu atakubariki. Amen.